Hakuna heshima wala utu, yaani kwa ufupi tumevaa silika za wanyama. Hakuna heshima wala utu, yaani kwa ufupi tumevaa silika za wanyama. Muktadha wa dondoo hili ni kwamba haya ni maneno ya Ngoswe, anamshauri Mashauri. Walikuwa katika kasri la Ngoswe na wanagusia tukio ambapo baba ake Mashauri ambaye ni Sagilu alimla kivuli, yani alikuwa na usuhuba na Chei ambaye alikuwa ni mpenzi wa Mashauri. Hivyo basi pale Ngoswe anamwambia Mashauri kwamba ulimwengu wa sasa unapata kwamba watu wanafanya mambo ya kiajabu, mahusiano ya kimapenzi hayana maana tena. Na hakuna tofauti kati ya wanyama. Hapana mipaka ya umri, nasaba au vyeo. Jinsi ambavyo watu wamevaa silika za wanyama katika riwaya hii ni kama ifuatavyo. Mwanzo, Sagilu anavunja ndoa za wengi. Kuanzia Mangwasha pale anataka kumpoteza kimawazo ili aweze kuachana na Mrema. Pia anampokonya mwanawe mpenzi, kwa hivyo kuvunja uchumba wao. Huo ulikuwa ni kuvaa unyama au silika za wanyama. Pia Lesulia anapowadhulumu raia wake kupitia kwa vitendo vya kikatili ili kujinufaisha kisiasa. Kwa mfano, kutaka kumuua, kumpangia Lonare mauti. Pia pale ambapo serikali inashindwa kesi ya ardhi ya Matango, hakimu ananyang'anywa leseni na yule Mafamba pia anapotea, haonekani tena. Mafamba kutimuliwa na Mtemi, huo ni ukatili. Pia tunaona pale ambapo baada ya uchaguzi wa mchujo, Mtemi anawapa vijana pesa za kuwaamuru waharibu zoezi hilo ili waweze kushinda wapinzani wao. Pia Mtemi Lesulia kuhusika katika kutoweka kwa Lonare siku chache kabla ya uchaguzi. Pia kuna mhusika kama Sihaba anashirikiana na Sagilu kuwachomea Waketwa nyumba zao. Pia Sihaba anawachukua wasichana ili kufanya kazi katika Red Beads Lodgings. Ni silika za wanyama na haikuwa inajalisha kwamba hawa wasichana wangelala na nani, mradi tu wapate pesa. Pia Sagilu anapoagiza maziwa ambayo iko na sumu na iliweza kuathiri watoto. Mrema pia anapoitelekeza familia yake, tunaona kwamba ameweza kutokwa na utu. Pia tunamuona akiwa maliki wa pesa na anazitumia kujistarehesha na kuwabadilisha warembo mbalimbali wa mji kila uchao. Akifanya biashara ya ulanguzi wa mihadarati, ambapo tunaambiwa biashara hiyo ikazidi kunoga na vijana wengi wakawa wanapoteza maisha yao. Huku Ngoswe yeye anawekeza fedha alizovuna katika biashara hiyo haramu. Tunaambiwa kwamba Alikuwa na vilabu vingi vilivyotapakaa mjini na kwenye vilabu hivyo viliweza kuwameza vigoli wa mji usiku na kuwatapika asubuhi. Anapomwekea Lonare sumu kwenye kinywaji, onyesha ukosefu wa utu. Hivyo basi kusema kwamba alikuwa amevaa silika za unyama. Baha pia amevaa silika za wanyama kwa sababu anahusika katika uumbwaji wa jamii yake. Kwa mfano anashughulika katika kupeana mlungula ili wana waketwa waweze kuharibiwa makao yao. Mbwashu pia hashughuliki hata na kulipa ushuru. Natumai umejifunza mengi.